Hello guys, good morning, good evening or good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. To my loyal and genuine fans, mubarikiwe tu sana. Guys, kuna watu wameamua kuingia group ya WhatsApp na nimeona some messages. Thank you so much. You know what I mean. Na kama uko willing kujoin WhatsApp group, utaniambia nikuweke juu namba yangu iko pale chini. Unaweza ni text pia. Ukini text nitakuadd kwa WhatsApp group. Yes, hiyo ni WhatsApp group ya kuchanga ya hospital bill. Yes. So guys, sometimes hata unashindwanga waanzia wapi. Wacha tuseme hivi. Kuna maafisa. Maafisa wote, wacha tu tuseme maafisa wote. Officers wote wamekuwa wakifanya kazi na Dave. Wote, hakuna mwenye ako na nyota ya ndoa, hakuna. Tukianza na Jared. Tumekuwa na Fred juzi, hata story ya Fred haija settle, bado ya Fred ni kama inachemka, inaiva, ina bado. Njagi mliona bibi akatoroka na vitu, kila kitu, maisha wakati alishikwa, wakati alikuwa kidnapped, bibi akaenda na vitu. Mliona afisa mwingine alikuwa anaitwa nani? Ibrahim. Ibrahim wakati alikuwa kidnapped, wife tena akabeba kila kitu. So in short, wacha tuseme hao maaskari hawananga nyota, hawana, wanataka kuombewa. Juu hata kuna mwingine nimesikia akiuliza ama udem ni Sophie, udem si Sophie, huyo tu ni pastor. Kwa wale ambao mnanuanga mafuta, watu mnanuanga mafuta kwa mapastors, hello. Huyo ni pastor, sijui anaambia msichana avae boxer, na hiyo boxer inafaa ipakwe mafuta ya kuconfuse mwanaume. Mafuta gani hiyo inapakwa? Guys, mimi najua kuna kuanga na anointing oil, then kuna kuanga na mafuta ya kujipaka ya mwili, kuna mafuta ingine ya kupaka boxer ya kuconfuse wanaume. Ladies, umezidi. Kumaanisha hata huyu Fred hayuko peke yake, kuna kitu inaendeleanga, that's why anafuatwa hivyo. Kuna mambo inaendelea tu. Kuna tu mambo yenye inaendelea ya uchawi uchawi. Sasa unaona it's like udem hata ndiye seduce nani? Ndiye seduce huyu msichana. Not uje nani? Jared ndiye seduce udem. Kumaanisha pastor alikuwa amemtuma wapi? Kwa street, nenda utakutana na ofisa. Ukikutana fanya hivi na hivi. Then this lady, guys, mkimsikiza vizuri kanakaa kamkora. Then kuna mtoto ako kwa profile pic, unamuuliza ati ni wa nani, anasema mtoto ni wa mtoto ni sibling, as in ni kabro kake kadogo, but udem ako na mtoto. Then waulize guy, girls, kwani mnavaanga aje mkienda church? Kwani siku hizi ladies mnavaa aje? Hizo nguo zilikuwa za kuenda church. Sasa ikifika ni wakati wa kuinama, unainama aje? Temptations all over. By the way, hata pastor anaweza kuwa ni mzuri, shida ni nyinyi mnaenda kum seduce. Dem unavaa hivyo ukienda church. Si mvae hivyo siku moja muende kwa ng'ang'a, alafu tutaona mkitrend TikTok. Vaeni hivyo muende kwa ng'ang'a, mta trend TikTok mshangae. Mi sometimes nashindwanga na makanisa zile zina allow kuvaa tu nguo za takataka, unaondoka tu na unaenda. Wakati mwingine hata mi sitaki kublame ladies sana, men. Wakati una date bibi yako, mkiondoka naye kwa nyumba, unaona tu kuvaa amevaa ni red flag. Wewe unatembea tu naye na umejikava vizuri the whole body. Mwanaume umekava kutoka huku kwa mabega kwenda chini mpaka umevaa socks na viatu. Alafu unatoka na bibi kwa nyumba, bibi yako half naked, unafikiria ati atakufurahisha wewe peke yako. Ata seduce wale wengine venye alikuseduce. Men, sometimes ukiondoka na bibi jiulize amevaa aje. Mwambie baby girl, that nguo inakutoa vizuri kwa nyumba, but usivae hivyo tukienda church. Ama tukiondoka usivae hivyo. Nyinyi mnaondoka tu ati bibi yako smart sijui nini nini, yani kufilisha wanaume, mafisi. Mafisi lazima watajipa. Anyway, guys, kitu ingine mjue Jared. Sasa Jared tutamsaidia aje? Juu mnakumbuka kuna udem, kuna huyu bibi alikuwa ni bibi ya nani? Kuna huyu dem walikuwa wanauza sperms na OCS, fake OCS, ule fake OCS. Na msisahau sperms za nani? Za Jared zilikuwa zimeenda. Huyu Jared sperms zake ziliuzwa kwa group ya Illuminati. Hata hizo sperms hatujai tafuta mpaka wa leo. Waliuza zile sperms na ilisemekana zile sperms waliuzia lesbian. So kuna mmoja alikuwa anataka abebe mimba. Wakauzia lesbian, I think it was $100. So hiyo sperm hata ingepatikana, hata tungetafuta. Na kando na hiyo, huyu mwanamke bado alikuwa amefanya ukumbavu mwingi sana, hata kidney yake iliibiwa na OCS. Juu ya kushika mimba, akaona biashara itaharibika, OCS akaambia huyu dem, toa hiyo mimba. In that process ya kutoa mimba, bibi ya Jared kidney ikaibiwa. Relationship ikaenda hivyo. Sasa baada hata hajatulia miezi 2, ameingia kwa relationship. Dem amemove in mwezi mmoja. Mnasikia tena bunduki imeenda. Sasa guys, tutadeal na nini na tuache na nini? Then hiyo bunduki imeenda, mkumbuke ni ya serikali. Na mtu ako nayo, by the way, hiyo bunduki lazima tutaiendea. Lazima follow up, hiyo bunduki itapatikana. Mmesema iko kwa pastor. Na huyo basi huyo pastor ni wa Illuminati, si ndio guys? Msishangae kuna connection kati ya huyo pastor na kina Bravo. Mnaweza shangaa juu kina Bravo si mliona hata wenyewe wanafanyanga connection ya kutafuta securities kwa kila plot. Wako na hiyo connection. So kuna possibility udem hata labda anajuana na kina Bravo na huyo pastor wanajuana. Juu how comes bunduki ilipotea mara kuna mafuta? Na mkumbuke ule Mavingumu mlikuwa mnamuona akiwa na mafuta kwa chupa. Hiyo mafuta wakiambia Bravo atoe 200,000 alafu 20K sijui ni ya mafuta. Hiyo mafuta ilikuwa ya nini? 20K mafuta. Aya, Bravo akasema hana pesa, sijui akasema mizimu imekataa juu hana pesa ya mafuta. So guys, kwa wale ambao mnanuanga mafuta online, mkae mkijua kuna mafuta ya anointing, alafu sasa kuna mafuta ya kutoka kuzimu. Na mliona na Mavingumu akiitisha Bravo pesa. Na kuna siku hizi watu wanauza mafuta by the way, kuna watu wanauza anointing. So jiuliza wakati unanunua, unanunua nini? That's why nilisema ni vizuri mkienda church, ukitaka kukuwa na anointing yako mwenyewe, nendeni supermarket. Hiyo olive oil ndio anointing by the way. Olive oil kuna ya 250, kuna ya 400, kuna ya tuchupa tudogo hata unaweza pata hata ya 180. So hiyo ndio uko anointing by the way. Hiyo mafuta tu ni wewe uende ununue kwa super, then upelekee pastor wako mwenye unaaminia aitishie neema ikuwe anointing. Endeleeni kununua. Sasa guys, mambo imekuwa mingi. This girl, wacha tu tuseme this girl is very lucky, alicheat Jared. Ingekuwa ni Fred angekunjwa kunjwa kama takataka, kunjwa kunjwa atupwe na huko. Mnakumbuka kale kademu kalikuwa kanafanyiwa loyalty test na Fred? Ako very lucky ni Jared, na Jared ananga maneno. Amevurugwa tu kidogo. Sasa ndio hiyo. Sasa mnavaa aje inawe ya shwali? Inawe ya mzee unaivaa aje? Wanaume sometimes mwanze kuangalia hiyo, uanze kuchunguza suruali yako inakutoshea ama kuna venye imeanza kulegea. Ama bibi wenyu hawa siku hizi ni kama wameanza mambo ni mingi guys, that's why tumesema kama ni kuendelea kusanitize, watu wengi watapoteza ndoa, watapoteza watoto ambao si wao. Hey, mambo ni mengi guys. Mimi hata sitaki kusema kitu yoyote. Sisi wacha tungoje, najua tunaendea gun. Tunaendea gun. Na msisahau huyu Jared ndio tulikuwa tunajua maybe ndio askari mwenye ako na bahati kwa maaskari wengine wote. Juu yeye vitu drama zote zilifanyika, at least Jared alirudi job. Ni yeye tu peke yake alirudi job, wengine bado. Na Freddy amerudi juzi. So tukaona ako lucky, kumbe we. Anyway, 100,000. Mwenye hata alipwangi hizo na serikali, 100,000 ukapatia dem juu ya bash. Dem naye ni nani? Akachukua 100,000 akapelekea pasta wake. Yaani siku hizi mapasta wanajifanya wa mapastors, then wanashika tu dems. No wonder siku hizi mademu wengi wanapenda church yenye iko na pastors wanaume ama kwa mama wenu kina your wives. Wengi wao wanaenda church kwa sababu wanajua ni nini wanaenda. So pastor anamshika vizuri akijua bwana akona kitu anatoboka. Of course pastor si mjinga ati aenda seduce mtu hana kitu. Wana seduce mtu mwenye anajua ana date mtu wa maana ndio muibie mali. Mapasta wengi ni fake. Kuna wale mapasta wazuri ambao waliitwa na Mungu, alafu kuna fake pastors ambao walijiita. So ama pasta ambao wamejiita ndio wanaleta ukumbavu. Mnaona vitu zenye wanafanya kwa sababu ya nini? Ya pesa. Walifungua church juu ya biashara. Na mkiangalia tauni hii, kila mahali ni church, kila mahali ni church. Na ile inanena Mungu ni chache sana. So guys, muombe Jared. Huyo ndio tulidhani maybe ataepuka mshindi. Mambo imechemuka, muombe, siku nzuri. Mmesikia ako karibu kazi inaisha, kazi iko karibu kuisha juu ya hiyo bunduki. Mnajua nani haikupatikana ya Fred, ya nani ya Fred bado.
Haijapatikana. Ya Charles bado haijapatikana. Ndio hii tena tumeenda ingine. Sasa sijui tutatafuta ya gani. Then hata unajua Devi kuita Jared ilikuwa enda msaidie ile kesi ya mzae mambo na shamba. Sasa watajua wana tackle kesi ya shamba ama tena watarudi kwa kesi ya bunduki na cheating pastors wa shetani. We guys, mambo ni mengi. Tulisema kazi yenu ni kuweka bundles na kukaa chini na ununue popcorns. Anyway guys, mkuwe na siku njema. Be blessed. Thank you for watching. Remember to like.